Mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umzima wa afya kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendezo za jukwaa la KTN, ambapo unajua kwamba ikiwa ni siku ya Jumanne huwa tunajadili masuala ya kilimo na ufugaji. Na leo mtazamaji, natangulia kwa kukuuliza swali. Je, katika nyumba yako au katika boma lenu au kwa jirani kuna paka, kuna mbwa? Unajua ni desturi humu nchini na labda bara zima la Afrika kwamba tuwe na wanyama kama hawa ambao tunawaweka katika vyumba vyetu. Lakini kwa kuwa na wanyama wale, kuna siku ambayo umeamka ukasema, ah, wacha nimpeleke huyu mnyama wangu akapokee chanjo. Umewahi kumpeleka kupokea chanjo? Ama unajua tu hata pia umuhimu wa kuwapa chanjo wale wanyama wa kuwaweka nyumbani? Kwa sababu nauliza swali hili ni kwa kuwa kufikia sasa takriban kuna magonjwa 2000 ambayo yanaweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Takriban magonjwa 2000. Na nilikuwa nikiuliza daktari ambaye niliye naye studioni leo, ni vipi mambo yamebadilika, kwa sababu kitambo huko ukisikia kuhusu haya magonjwa ambayo sasa yanaambukizwa kutoka kwa wanyama hadi binadamu, nini ambacho kimebadilika na kuna umuhimu gani wa kuwapa chanjo hawa wanyama ili kuzuia kuambukizwa kwa magonjwa kama haya? Na ndiposa leo tunajadili swala hili katika sehemu yetu ya swala nyeti, ikizingatiwa wingi wa magonjwa ambayo yanajitokeza sasa ambayo yanaambukizwa kutoka kwa wanyama na hadi binadamu humu nchini. Na pia kuna wale ambao wana watoto ambao mara nyingi wana allergies, la unataka kuweka pets katika nyumba yako. Je, ni wanyama wa aina gani ambao unaweza kuwaweka katika nyumba yako? Na pia tunaposisitizia umuhimu wa kuwapa chanjo wale wanyama, je, unaweza vipi kujua yule daktari wa mifugo ambaye ni halali au yule pia ambaye ni bandia? Katika mahojiano yetu pia tutakuwa tukiangazia jinsi ya kuwatambua wale madaktari wa mifugo ambao ni halali na wale wa bandia, ili kuzuia wewe kuwapeleka wanyama wako kwa madaktari ambao ni walaghai. Leo studioni naye Victor Yamo ambaye ni daktari wa mifugo ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la madaktari wa mifugo nchini. Hujambo?
Si jambo, tuko sawa.
Hali iko vipi? Nini ambacho kimebadilika? Kwa sababu kitambo hatukuwa tunasikia, tumeishi na mbwa, mbwa ni rafiki ya binadamu. Mbona kitambo hatukuwa tukisikia haya magonjwa ambayo sasa tunayasikia kwa mifugo humu nchini?
Asante sana kwa swali hiyo. Nafikiria kile kimebadilika ni kwanza tumekuwa na awareness, watu wameanza kuwa na fahamu kwa sababu ni vitu tunazungumza na ni vitu ukienda kwa internet unaweza pata, na inamaanisha watu wameanza kuona hii, wameanza kushika kujua, kuelewa kuna magonjwa tofauti tofauti zile zinaweza dhuru wanyama na kudhuru binadamu. Ya pili, ulimwengu inaendelea kuwa soko ndogo. Inamaanisha leo unaweza kuwa na umbwa hapa Nairobi na kesho unaweza ipeleka Uganda ama Tanzania, na wale wenzetu wale wanafanya kazi hapa pia wanakuja na pets zao. Kama mtu anaweza kuja kufanya kazi Nairobi na anakuja na umbwa, na kwa sababu umbwa kwa jamii zile wanatoka nchi za ng'ambo, wengine wako so close na umbwa zao mpaka wakipewa transfer ama wakikuja kufanya, wakipata kazi kama pali kama Nairobi, watakuja na umbwa zao, wanabeba yao mifugo yao.
Naam. Wanabeba wale mifugo kwa sababu oh, kwa hivyo sasa magonjwa yanasafirishwa kutoka hata mataifa ya nje kuletwa humu nchini, na ndiposa tunashuhudia visa kama hivi.
Yeah. Ndio.
Mtazamaji, ndio mada ambayo tunajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo daktari atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na magonjwa haya, jinsi ya kujikinga na jinsi ya kutambua wale madaktari wa mifugo ambao ni walaghai. Usipitwe na sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Maafisa wa afya kaunti ya Migori wadaiwa kuiba dawa na kuzisafirisha hadi nchi jirani ya Tanzania. Kwenye makala ya kaunti tunaangazia changamoto zinazowakumba wakulima wa chai kaunti ya Vihiga. Na kwenye swala nyeti tunaangazia umuhimu wa chanjo kwa wanyama wa nyumbani, kwa kimombo pets, na jinsi ya kuwatambua madaktari bandia wa mifugo. Karibu Mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome na kushiriki sehemu yetu ya swala nyeti ni rahisi. Tueleze kuhusu wewe kuwapeleka mifugo wako kupokea chanjo. Je, umewahi kuwapeleka mifugo wako kupokea chanjo? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 22155. Wasiliana nasi pia kwa njia ya simu, nambari zetu za simu zitakuwa pale kwenye runinga yako, au pia uwasiliane nasi kupitia mtandao wa kijamii @ZubeidaKananu kwenye mtandao wa Twitter au @KTN News ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa kuu hii leo, ambapo kaunti ya Migori imemulikwa kutokana na kuzuka kwa visa vya wizi wa dawa kutoka hospitali za kaunti hiyo. Maafisa wa polisi wamethibitisha kuwa kuna maafisa wa afya kaunti ya Migori ambao wamebuni mbinu za kuiba dawa na kuzisafirisha hadi nje ya nchi. Tayari wafanyakazi wawili kutoka kituo cha afya cha Makerero wametiwa nguvuni baada ya kupatikana na dawa zenye nembo za serikali katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Dawa hizo zilipatikana katika kituo kingine cha afya cha kibinafsi. Mwakilishi wa wadi ya Makerero Joseph Hoyo amesema wasimamizi wa kituo cha afya cha Makerero wanastahili kuwajibikia wizi huo wa dawa.
Maaskari kusearch wakapata ni madawa ya hospitali na ni mtu mfanyakazi wa hiyo hospitali. So ikabidi sasa tukakuja kwa polisi, tukaangalia hizo madawa, ikabidi tumhoji nani amempea madawa. Akaambiwa, akasema kwamba kuna in charge wa hiyo hospitali anapeana daktari mwenye wanatibu naye hapo. Hizo madawa zinatoka kwa njia kama hiyo. Sasa mimi langu kuu ni kutaka hatua kali ichukuliwe, na hata in charge wa sehemu hiyo, nikiwa kama kiongozi wa sehemu hiyo sitaki kumuona.
Naam, ni jambo la kushangaza sana mtazamaji, ambapo unaona watu wakihangaika mahospitalini kutokana na ukosefu au uhaba wa dawa, na wengine upande mwingine wanaiba dawa na kuziuza. Sijui wapo hawajali maisha ya wengine. Hayo na mengine mengi mtazamaji, tunasubiri kuona hatua ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale wahusika wa wizi wa dawa. Waziri wa Afya Daktari Cleopas Mailu mapema leo alifanya ziara ya ghafla katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ziara hiyo iliwapata wafanyakazi wa hospitali na wagonjwa bila kujua kilichokuwa kikiendelea. Waziri Mailu aliyewasili mwendo wa saa 3 asubuhi alizuru chumba cha huduma ya dharura kabla ya kukagua vifaa vinavyotumika katika chumba cha kulaza wagonjwa mahututi na vyumba vya upasuaji katika hospitali hiyo kuu zaidi ya rufaa humo nchini. Waziri Mailu amesema kuwa vifaa vingine katika hospitali hiyo viko katika hali mbaya. Pia alikosoa mwenendo wa hospitali hiyo kuwazuilia wagonjwa ambao hawajalipa ada ya hospitali.
Is a lighting problem, so
So you are staying with her all throughout?
We would want to, yes, for conservative.
So she's there until she delivers. The issue here is about operations of the theaters in this institution. I've received several complaints that there's a problem in the theaters. Theater procedures are being cancelled. Patients are not getting the care they need. And I thought it is necessary to come and see. And we have gone through most of the theaters. We have gone to labor ward theater, we have gone to the main theaters, we have seen the procedures which are taking place. On the good side, operations are taking place and the theaters are still in better shape. But I think what is failing the institution, and this I've discussed with the CEO, is the issue of CSSD, sterilization, because the items they use in theater after use must be sterilized so that they can be taken back to theater.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba ni mfumo wa masomo ambao bado haujakita mizizi barani na haswa nchini Kenya. Mfumo ujulikanao kama STEM unaolenga sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Mwanahabari Victor Ogale anayo taarifa zaidi kutoka kaunti ya Nyandarua.
Wanafunzi hao wa shule ya Beverly lengo lao kuu ni kuhitimu na kujiunga na taasisi nyinginezo ili kuboresha maisha yao mbali na kukuza vipaji vyao.
A book written by
Hii ndiyo taswira katika shule ya Beverly. Yote yanaashiria sayansi na teknolojia tekelezi. Ikawaje shule hiyo ikajitia katika mfumo wa sayansi?
The world has gone IT. So we looked at it this way, that at the end of the day, for us to be relevant and to be a 21st century school, we needed to incorporate STEM to actually Have a STEM-driven curriculum.
Tunakutana na wanafunzi wakisoma somo la sayansi. Shule hii ambayo ilianzishwa mwaka wa 2004 hutoa mafunzo ya mfumo wa KCPE, KCSE na IGCSE. Kila darasa lina wanafunzi wasiozidi 20 ili kuhakikisha kila mmoja anamfahamu mwalimu vyema. Kando na hilo, shule ya Beverly imewekeza katika vifaa vya kisasa vya sayansi na elektroniki ndani ya maabara zao. Shule yenyewe ipo katika ekari 40 eneo la Injinia Kinangop Kaskazini, kaunti ya Nyandarua, na ilipokea wanafunzi wa kwanza mwaka wa 2011. Kwa muhula mmoja wanafunzi hutozwa kati ya shilingi 70,000 na 75,000 kwa shule ya msingi na 85,000 kwa shule ya upili.
Mara ya kwanza mzazi ni kama anashangaa, lakini si shule nzima inastahili kupeana pia hizi subjects zingine. Lakini kitu muhimu huwa tunawaambia kwamba ingawa pia sayansi tunaipatia kipaumbele, ni kwa sababu saa hizi dunia mahali inaelekea, mambo mengi yanafanyika kiteknolojia.
The first students that came to the Beverly School were actually students that were not admitted through the traditional way of admission. These are children that we ourselves had interviewed, had spoken with, had visited their homes, and there were children that we thought were ideal in beginning the school because it also takes care of the other component, whereby we wanted to create an opportunity for children coming from economically deprived environments. They use them for their project.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa Beverly, Alice Mudiri, ndoto ya shule hii ilianza na dola 30 pekee, takriban shilingi 3,000. Lakini hii leo kupitia michango ya familia yake na wafadhili kutoka Marekani inajivunia majengo ya kisasa kando na vifaa vingine muhimu vya shule.
Kuna subject ambazo kwa ICT zinaingiana pia kwa upande wa business. Kwa mfano vitu kama communication, kufundisha mwanafunzi email nini, how do you ana communicate vipi na mwingine, anatumaje, anauzaje bidhaa zake.
And they took nothing.
Wanafunzi aidha hupata mafunzo ya michezo, kilimo, kando na kushiriki katika uigizaji na utunzi wa nyimbo na mashairi. Beverly kwa sasa ipo na wanafunzi 137 kutoka mataifa mbalimbali ya bara Afrika. Ni mfumo ambao unaangazia sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu na kumpa mwanafunzi maandalizi mema kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Ni mfumo ambao pia haujakita mizizi barani Afrika, haswa nchini Kenya. Victor Ogale, KTN News, Engineer, kaunti ya Nyandarua.
Naam, shukran sana Ogale kwa makala hayo murwa sana kutoka kaunti ya Nyandarua. Karibu sasa mtazamaji katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tukiwa kwenye maswala ya kilimo na biashara. Hebu sasa tumpishe Robert Wanyonyi atueleze mengi zaidi hasa kuhusiana na nini ambacho wakulima wa kilimo cha chai katika eneo la Mudete wanahangaishwa na mapato kwenye zao hilo.
Hii ndiyo hali katika soko la Mudete karibu na kiwanda cha majani chai cha Mudete katika kaunti ya Vihiga.
Wakulima wetu siku hizi wanapeleka chai yao kwa M-Pesa sababu pesa ni kidogo kwa factory.
Huyu pagui anataka tu we chuna chai, tunachuna tunachuna tunampelekea yeye Rogoti.
Baadhi ya wakulima wameamua kuuza bidhaa hiyo kwa kampuni za kibinafsi na kupuuza kiwanda chao cha Mudete kwa sababu mbalimbali.
Ukipeleka kwa M-Pesa nalipa shilingi 20 kwa kilo moja.
Hapo na hapo.
Hapo na hapo. Nikipeleka kwa factory mwezi mmoja nalipa shilingi 14. Sasa faida hatupati faida zote pale.
Hakuna watu kwa banda. Sasa hao wamegoma, wameenda huko soko huru.
Kinachowafanya wajiepushe na kiwanda cha Mudete ni malipo na utaratibu mrefu wanaofuata tofauti na viwanda vya kibinafsi.
Tulikuwa tukichuna tu chai kawaida, chai inaenda inapimwa. Hawako wanasema mambo ya kurokota. Tulikuwa tukichuna tu chai vizuri, unapima chai yako, unapeleka unapimwa. Baada sasa mwezi wakati tulifika mwezi wa 5, basi mambo ikaanza.
Inaweza fungwa, walimaji wakikataa inaweza fungwa. Hakuna kitu kingine. Unaweza chuna namna gani chai yako? Ni una shamba ingine ni hii tu. Ukishachuna hapo chai inapotea.
Unakwenda mwaga kama Lamson hiyo marona kujanga ufuru inakwenda huko juu, mapikipiki ndio hiyo.
Waziri wa kilimo katika kaunti ya Vihiga Bwana Nixon Amendi anakiri kuwa matatizo yapo, ila serikali ya kaunti imo mbioni kuhakikisha kuwa sekta hiyo inaboreshwa kwa hali na mali.
Hata kwa sasa nilipoenda huko ina operate chini ya kiwango chake. Chai ambayo imesiagwa inasiagwa kila siku sio ile ambayo inahitajika, inatakana isiage kwa kiwango cha juu, na kwa sababu ya hiyo effect ya George Williamson wameweza kurudi chini katika ile hali ya mazao.
Aidha, serikali ya kaunti ya Vihiga imetangaza hatua za kuzitosa ushuru kampuni za kigeni ili kukiokoa kiwanda hicho dhidi ya kuporomoka kutokana na ushindani mkubwa wa viwanda vingine juu ya malighafi.
Tunaenda kumtoa ushuru, hakuwa analipa ushuru kwa kaunti ya Vihiga, ili kwa sababu yeye anakuja kufaidi kwa Vihiga bila kutoa ushuru.
Baada ya kuanzisha ukulima wa majani chai katika eneo hili kwa matumaini, wakulima wengi kwa sasa wameanza kuacha kufanya shughuli hii, huku wakihitaji serikali kuingilia kati ili kupata kukwamua kilimo hiki katika eneo hili. Robert Wanyonyi, katika eneo la Mudete, kaunti ya Vihiga.
Shukran sana Wanyonyi kwa kuangazia masaibu yanayowakumba wakulima wa chai katika kaunti ya Vihiga na hatua ambazo zimepigwa na serikali katika kuboresha maisha na kilimo hicho cha chai katika kaunti ya Vihiga. Mtazamaji, tukiwa bado tunaangazia masuala ya bei, tuangazie sasa bei za bidhaa masokoni. Na mtazamaji, ndio bei za bidhaa katika soko lililo karibu nawe. Unaposhiriki kilimo cha kabeji, karoti, machungwa na mapapai, unajua sasa utauza wapi? Soko ambalo lina bei ambayo ni ya juu kuliko soko lako. Mtazamaji, tuingie sasa katika mahojiano yetu ambapo leo tunaangazia yale magonjwa ambayo yanasambazwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, na pia tukiangazia sana kwa sababu unapoangalia daktari, jinsi magonjwa haya yanavyoongezeka ndivyo pia tunashuhudia idadi kubwa sana ya madaktari ambao ni bandia wanaojitokeza katika biashara hii ama sekta hii ya kukabili ama ya ufugaji wa mifugo.
Yeah.
Karibu sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo labda tuanze kwa kuangazia vile ambapo tulitangulia kwa kugusia masuala ambayo yanahusiana na ongezeko la magonjwa ambayo yanaambukizwa kutoka kwa wanyama hadi binadamu.
Asante.
Je, hali iko vipi kwa sasa? Mnashuhudia hali iliyo vipi na magonjwa ya aina gani ambayo yanasambazwa kutoka kwa mifugo, wanyama wa nyumbani hadi kwa binadamu?
Kusema kweli Zubeda, hali imekuwa magonjwa yamekuwa yakienea na tumekuwa tunaziona na zingine hata mumekuwa mkipiga ripoti. Ukikumbuka hapo I think karibu kama mwezi mmoja iliyopita tulikuwa na kesi ya anthrax, yani kimeta iliyo affect watu upande wa Murang'a, karibu watu 400 walikula nyama na wakapata ugonjwa. Tumekuwa pia na kesi zikisemekana kwa redio za kichaa cha umbwa, watu wanaumwa na umbwa alafu wanapata ugonjwa. Ukweli ni kwa hizi ugonjwa ziko na zimekuwa zikienea, na idara ya veterinary imekuwa ikijaribu kuhakikisha kwamba hizi ugonjwa zinaangaliwa na zinakuwa zinazuiwa. Na kile tunataka kusema ni ya kwamba tunataka tufanye hiyo kazi pamoja, wale wenye wafugaji, wenye pets na pia idara tukiungana pamoja ili hizi ugonjwa zienee sana. Hizi ugonjwa zingine ziko na chanjo, zingine hazina chanjo. Na hizi ugonjwa pia vile umesema ni muhimu tukipata masawishi kutoka kwa mawaidha kutoka kwa wale madaktari wa veterinary, na vile umesema kuna daktari wale ni bandia na kuna daktari wale ni Wa halali, na hiyo inaangaliwa na Kenya Veterinary Board.
Naam. Naam.
Yeah.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea na mahojiano haya, tupokee taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia sasa katika chumba chetu cha habari, ambapo inaarifiwa kwamba hoteli ya Neptune katika maeneo ya Diani kusini ya Pwani imeshika moto ambao umesambaa hadi katika hoteli nyingine. Kwa sasa moto huo bado unaendelea kuwaka, na japo kuwa magari mawili ya wazima moto yamefika kujaribu kuuzima moto huo, lakini wamelemewa, huku hasara kubwa ya mali ikishuhudiwa. Chanzo cha moto huo bado hakijulikani. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anafuatilia habari hizo na atatuletea baadaye katika taarifa hizi. Mtazamaji, ni habari za hivi punde ambapo tunaarifiwa kwamba hoteli ya Neptune katika maeneo ya Diani kusini ya Pwani imeshika moto ambao umesambaa hadi katika hoteli nyingine. Kwa sasa moto huo bado unaendelea kuwaka, na japo kuwa magari mawili ya wazima moto yamefika kujaribu kuuzima moto huo, lakini wamelemewa, huku hasara kubwa ya mali ikishuhudiwa. Chanzo cha moto huo bado hakijulikani. Tutaungana na mwanahabari wetu Tobias Chanji baadaye aweze kutueleza nini ambacho kinaendelea na chanzo cha moto huo ambao umezuka kwa sasa. Mtazamaji, ni habari za hivi punde ambapo zimetufikia sasa katika kutoka kaunti ya Mombasa, na tutaungana na mwanahabari wetu aweze kutueleza mengi zaidi. Turejee katika mahojiano yetu daktari, ambapo umetaja kuhusu chanjo kwa wanyama wa nyumbani. Unakumbuka tulipoanza niliuliza watazamaji wapo wanawapeleka wanyama wao wa nyumbani kupokea chanjo. Wakati kufikia sasa kura zimepigwa, asilimia 43 wanasema ndio, asilimia 32 wanasema la, na asilimia 25 wanasema hakuna haja. Na kwa kuangazia hivyo, wanaosema hakuna haja ni kwa sababu katika mazingira ya humo nchini tumelelewa katika boma ambazo zina mbwa, kuna paka, na hatukuwa tukishuhudia magonjwa kama haya ama ripoti kama hizi kwamba kuna magonjwa yanayosambazwa kutoka kwa wanyama hadi binadamu. Na tulipotangulia ulikuwa unagusia tu kiini cha magonjwa ambayo sasa yanashuhudiwa. Hebu tufafanulie zaidi nini ambacho kimebadilika katika mazingira yetu ambapo tunaona ongezeko la magonjwa kama haya.
Ukweli ni mazingira imebadilika. Hata hali ya joto ukiangalia kama saa hizi hali ya joto imebadilika. Hapo awali tulikuwa na joto, hatukuwa na baridi kama sasa, na saa hizi tuko na baridi sana. Hizi vitu zote zinakuja pamoja kueneza hizi ugonjwa, kwa sababu ugonjwa inaenezwa na vile tunavyowaangalia wale wanyama, vile tuna hali ya joto na hali ya anga vile inavyokuwa. Nikikupatia kwa mfano, iko ugonjwa inaitwa Rift Valley Fever ama homa ya bomba la ufa. Ile inaonekana wakati kuna mvua. Mvua ikikuwa nyingi, hiyo ugonjwa inaenea kwa sababu wale umbu wale wanaeneza hiyo ugonjwa wanakuwa wengi. Na sasa hivyo ndio tunasema iko vitu mingi tunafaa kuangalia ili tujue ama tuelewe vile chanzo ya ugonjwa inapokuja. La muhimu kwa wale wanao wafuga wanyama nyumbani ama pet owners ni kuangalia vile tunavyo watunza wale wanyama wetu, wale umbwa zetu ama paka zetu, ile tunaita responsible dog ownership. Inamaanisha kwamba umbwa unapomtunza lazima umpatie chakula ya hali ya juu ama chakula ile inachofaa, kwa sababu umbwa asipopatiwa lisho bora, umbwa atapatikana na ugonjwa, na hizo ugonjwa zinaweza enea na zidhuru mwenye umbwa.
Chakula bora ni kipi kabla haujaendelea? Kwa sababu tumezoea kile chakula tunachokula ndicho tunawapatia mbwa pale nyumbani.
Swali mzuri, swali mzuri. Chakula bora ni chakula balanced diet. Simaanishi lazima uende dukani ununue zile chakula zinazouzwa za duka, lakini lazima ikuwe na balanced diet. Yani kusema lazima ikuwe na chakula ile inajenga mwili, yani proteins, lazima ikuwe na chakula.
Ni hasa kinyume cha sheria. Je, hali kama inaweza kudhibitiwa vipi? Kwa sababu ndivyo magonjwa kama haya yanasambazwa humu nchini, kwa sababu wanyama wanapoingia hujui wametoka wapi. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi tutarejea na mahojiano haya kwa mengi zaidi. Kwa hivyo usiende mbali, tukijibu pia maswali kuhusiana na wale wanyama wa kuranda wanapoingia nyumbani, au wewe mwenyewe unapokula pamoja na wale wanyama wako chumbani mwako. Je, ni yepi ambayo unahitaji kuyazingatia, pamoja na swala pia kuhusu chanjo, ambapo Sharifa Ayub anasema uchumi imekuwa mbaya kwangu, chanjo siwezani nayo kusema ukweli. Haya, usiende mbali.